Simulizi za Mwanaupwa.
Naam, habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu tena katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu iitwayo Mwanasesere. Katika sehemu iliyopita tuliona namna ambavyo nilikuwa nimekusudia kumpigia Merisela, msichana rafiki mkubwa aliyekuwa mke wangu, yani Chena. Hata hivyo nafsi ikanikataza kumpigia katika huo kwa hofu kwamba huenda asingekuwa katika mazingira mazuri. Sasa tuendelee na sehemu ya 4. Asubuhi ya siku iliyofuata nilikwenda kazini kwangu kama kawaida. Nilikuwa nikifanya kazi katika hoteli iitwayo Messi Hotel, kitengo cha upokezi wa wageni, na nafasi yangu ilikuwa meneja. Pamoja na kuwa na nafasi hiyo, sikufurahia kazi hiyo ambayo sasa nishaifanya kwa miaka 10. Kiukweli ilikuwa na changamoto nyingi na sikuridhishwa na kiwango cha mshahara nilokuwa nikilipwa. Japokuwa nilikuwa nikiingia kazini kila siku asubuhi na kutoka saa 10 alasiri, lakini siku za wageni wengi, mathalan wa semina au mikutano, nililazimika kuwepo kazini hata usiku ili kuhakikisha kuwa hawapati usumbufu. Ni mara kadhaa nilijaribu kumwomba mkurugenzi wa hoteli aniruhusu niache kazi nikalime, lakini hakuwa tayari kwa kunieleza kuwa hatafurahi nikiacha kazi kwake, hivyo ni bora nifie kwake. Maneno haya aliyamalizia kwa kicheko kama ilivyokuwa ada yake. Nilikubaliana naye na baadaye kurudia kuomba kuacha kazi mpaka ikafika wakati nikaamua kweli nifie hapo. Siku hiyo nilifika kazini mapema, lakini baada ya kufika nilikuta hali tofauti kidogo. Wafanyakazi wenzangu walionekana kuwa na huzuni kuliko kawaida, hasa nilipowasalimia na kuwatania kama ilivyokuwa kawaida yangu. Hata hivyo hakuna hata mmoja aliyenieleza kimetokea nini. Nilipoanza kuelekea ofisini kwa mkurugenzi, binti fulani mpole aliyeitwa Tuma alinisimamisha. Mkurugenzi hayupo. Si kawaida yake, yuko wapi? Akasema alifika jana usiku na akasema leo hatofika. Vipi, kuna tatizo lolote? Akasema sijui, huenda lipo. Hujui, huenda lipo. Yule binti akatabasamu kisha akaomba kuendelea na majukumu yake. Alipoanza kuondoka nikamshika mkono na kumvutia kwangu. Nakupenda sana Tuma, lakini kuna kitu sikielewi humu ndani. Kaka, ni kitu gani hicho? Leo hamjachangamka kama siku nyingine. Si wewe pekee yako, kila mfanyakazi ninayemsalimia ananitazama kihuruma huruma. Vipi, nimefukuzwa kazi nini? Tuma akashtuka na akanitazama huku macho yake yakilengwalengwa na machozi. Jana tumetambulishwa meneja mpya na kwamba wewe basi. Nikastuka sana. Nikamsogelea Tuma mpaka mbele ya uso wake na kumuuliza tena huku uso wangu ukijenga huzuni taratibu. Ni kweli nimeachishwa kazi? Niliongea kwa sauti ya chini. Sijui kama umeachishwa au la, ila nadhani huenda ukabadilishwa kitengo au utakuwa chini ya meneja mpya. Nikavuta pumzi ndefu kisha nikamwashiria Tuma aendelee na majukumu yake. Akaondoka nami nikaegemea ukuta kwa muda mrefu. Nilikumbuka mengi sana kuhusu hoteli hiyo na jinsi ambavyo nilitumikia kwa uaminifu kwa zaidi ya miaka 9, tukipita changamoto na mafanikio kwa pamoja na namna tulivyofanikiwa kuipandisha ubora hoteli yetu. Leo naondolewa kwenye nafasi yangu kwa kuambiwa tu. Mawazoni mwangu niishasahau kuwa ni mara nyingi niliomba kuachishwa kazi na sasa siku ilishafika. Niliumia mno moyoni badala ya kufurahia. Kazi tamu jamani. Kuoga asubuhi kuna raha. Baada ya muda nilikwenda mpaka mapokezi na kumkuta msichana fulani aliyeitwa Aziza. Nikamsalimia kisha nikamuuliza kama kuna maagizo yote yaliyoachwa na mkurugenzi. Kiukweli hakuna maagizo yoyote. Nimesikia nimetolewa katika nafasi yangu. Je, umelisikia hilo? Ndiyo, jana mkurugenzi alifika hapa na kutuambia hilo. Nilijaribu kukupigia lakini simu zako zilikuwa busy kuliko kawaida. Ulinipigia saa ngapi? Anasema nikupigia kwenye saa 5 au 6 hivi usiku. Nikakumbuka ni ule muda nilikuwa nikiongea na watu mbalimbali wakati nikiusaka usingizi mara baada ya kushiriki maziko ya mkwe wangu mchana wa siku iliyokuwa imepita. Huyo meneja mpya mmemwona? Ndiyo, alikuja naye. Ndiyo, alikuja naye. Ni mwanamke au mwanaume? Ni mwanaume na inaonekana na kufahamu vizuri, maana alisema ni rafiki yako na ataendeleza pale ulipoishia ili kuipandisha chati hoteli yetu. Jina lake nani? Ah, unadhani hata nalikumbuka? Kila aliyefikishiwa zile taarifa aliingiwa na unyonge. Umeitoa mbali sana hii hoteli, sijui bosi amewaza nini. Sawa, na je huyo meneja mwenyewe yuko wapi? Yuko ofisini kwa mkurugenzi, anakabidhiwa ofisi. Wacha niwaibukie huko huko nijue haki zangu, mambo mengine yatafuata. Sawa, lakini tutakumisi sana. Usijali, tumetoka kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Niliongea na Aziza akacheka sana, kisha akazungumza akijikaza kwa kicheko. Inaonekana umefurahia kuondoka kwenye nafasi yako. Ah, mama we, hata nikinuna itabadilisha nini? Wacha nikajue kama kazi ndio basi kabisa au nitapelekwa jikoni. Aziza akacheka sana kiasi cha kutokwa na machozi, nami nikaelekea ghorofa ya kwanza ambako ndiko ilikuwepo ofisi ya mkurugenzi.
Baada ya kufika humo, nilibisha hodi mara moja, kisha nikaingia na nikawakuta wanaume watatu na mwanamke mmoja wakiwa wameketi vitini kana kwamba kulikuwa na kikao kizito. Karibu Bwana Kebi, sauti ya mkurugenzi Mzee Gonda Mbekwe iliunguruma, kisha nikaingia nikiwa na mashaka kidogo. Asante sana mkuu. Keti hapo. Nikaketi. Hao vijana wawili wa kike na wa kiume ni wanasheria wangu. Nadhani huyo wa kike si mgeni machoni mwako. Naam, Sister Pinky, habari? Poa Kebi. Huyo wa kiume jina lake Maligo. Nashukuru kukufahamu kaka Maligo. Asante sana bwana Kebi. Je, huyo kijana aliyebaki unamfahamu? Mkurugenzi aliniuliza. Ninachokiona ni mfanano baina yenu na ni kama nimewahi kumuona sehemu fulani, lakini sikumbuki ni wapi. Una uhakika umkumbuki? Mkurugenzi aliuliza tena. Hakika bosi, sura hii nimewahi kuiona sehemu fulani lakini sikumbuki ni wapi. Sawa. Jana usiku nilimtambulisha huyo bwana kuwa meneja mpya wa hoteli yetu kuchukua nafasi yako. Wewe sasa hutokuwepo katika nafasi hiyo. Nikatikisa kichwa kuitikia. Pia nimechukua maamuzi hayo ili kukubaliana na maombi yako ya muda mrefu ya kuacha kazi katika hoteli yetu. Kwa hiyo huyo bwana mdogo hapo atakupokea nafasi hiyo, na hao wanasheria kazi yao itakuwa kushughulikia maslahi yako. Tumeelewana? Nimekuelewa mkuu, sina kipingamizi na maamuzi yako, nilijibu kinyonge. Simu yangu ikaita na nikaomba idhini ya kuipokea. Mkurugenzi akaniruhusu kuipokea. Nikaipokea bila kutazama vyema jina aliyekuwa akinipigia. Halo? Uko wapi? Sauti ninayoifahamu vyema iliniuliza. Nipo kazini kwenye kikao. Okay, nitafika muda si mrefu kuungana nanyi. Nilicheleweshwa kidogo na kazi fulani ya serikali. Sauti hiyo ilisisitiza nami nikastuka. Iweje huyu mtu awepo pia kwenye kikao cha kuondoshwa kazini? Nikakata simu na kuwatazama wote waliokuwepo pale. Mara mlango ulifunguliwa na akaingia Luteni Kanali mstaafu Hinju Mridu na kutusalimia. Watu wote tulisimama kwa heshima, naye akaitikia na kuketi kwenye kiti kilichobakia pembeni ya mkurugenzi. Ulibaki wewe tu, mkurugenzi alizungumza. Ndio nimefika sasa, Luteni Kanali Hinju akajibu na sote tukacheka. Kwa hiyo Bwana Kebi, nimeridhia ombi lako la kuacha kazi. Mkurugenzi akaendelea na maelezo yake. Sawa bosi, nasubiri maelekezo yako. Bado nilijibu kinyonge. Luteni Kanali Hinju akacheka na wale jamaa wengine wakafanya hivyo. Bwana Kebi, sidhani kama anapaswa kukutambulisha kwa Kamanda Hinju, kwani inafahamika ni nani kwako. Naam, ni kweli. Sasa yeye tumemwita ili ashuhudie sitisho la ajira. Sawa? Huyo unayemuona ambaye nimesema atachukua nafasi yako ni Louis Mbekwe, mtoto wangu pekee. Louis? Nilishtuka na kuita. Naam, Louis alijibu na kutabasamu. Uko poa Louis? Kabisa, kama unavyoniona, alijibu huku akitabasamu. Da, siamini. Je, unajua nini kitaendelea? Na je, Louis ni nani? Na ni vipi niliweza kuwa nimestuka? Endelea kusikiliza sehemu ya 5 ya simulizi hii. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka, mtunzi na msimulizi wa simulizi hii. Kila la kheri, na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nami kupitia namba 0715 43 97 40. Shukran.